Tunaanza upya. Twende haya, 301, 302, twende. Kingi wewe. Blali fulu, nyanyua juu.
Mdogo, mikono inachoka.
Inachoka, acha ichoke. Kufa hufi, cha moto nakiona. Ah, twende, tunaanza tena. Wewe mbwa, wewe mbwa kadogo kadogo, kaumbwa kadogo kadogo wewe, tena kaumbwa ka Kituruki wewe, koma wewe. Ah, juu.
Mdogo, naanguka kweli.
Mbwa. Juu. Takutoboa tumbo mimi. Kenge wewe. 303 juu. Nyosha mikono. 300 na 300 na ngapi? Naanza upya. 301, 302, 303.
Mama, baba.
Twende.
Nakufa mimi.
Kufa ufi na cha moto unakiona.
Mama.
Jambo la msingi, nikiwa nataka vitu vyangu utakuwa unanipa.
Nitakuwa nakupa baba.
Tena. Tuendelee kwanza kidogo. Twende juu.
Baba mdogo. Nitakuwa nakupa mimi.
Ah, shusha chini. Taratibu likivunjika hilo. Taratibu. Ah, juu. Simama juu. Shuka chini. Wembo ili komwe, ili komwe, ili komwe nitalipasua. Funga. Nikitaka vitu vyangu muda wowote najipigilia. Sio nipangie bwana. Nikitaka muda wowote napata. Sasa kuna maelekezo nataka nikupatie hapa. Hapa tutakuwa na mgeni. Atakaa siku kadhaa, anakuja hapa. Piskali mtoto fulani hivi kutoka Kawe. Anakuja Mbagala. Mbagala kwetu hapa. Sasa jambo la msingi unatakiwa kumheshimu. Hii nyumba inatakiwa iwe safi. Mazingira yote yanatakiwa yawe sawa. Hujanisikia niliposemaje?
Nyumba iwe safi. Nyumba iwe safi baba mdogo.
Umesema hivyo tu?
Mimi nakuja.
Na utulizane. Na nikitaka vitu vyangu muda wote, hata kama mgeni yupo unanipatia. Tumeelewana?
Baba mdogo, lakini Umesema kama ukitaka muda wote unataka.
nimesemaje? Nini?
Ukitaka muda wote unataka.
Na unatakiwa kunipa. Haya, libebe vizuri. Ukalihifadhi hilo pale ambapo linakaaga. Sasa hivi ukizingua tuenda push up mpaka 1000. Ah, ndani. Taratibu. We, beba hilo. Yatima na deka. Yatima deki. Na huruma sio malezi.
Yatima anateseka, machozi yanamtiririka. Baba mdogo anampa uzito wa kifungo kigumu. Haki inafichwa, umaskini unamnyemelea, lakini hakuna anayeangalia, hakuna anayejali. Alijua mapenzi ya baba, Lakini sasa ni mateso, mali ya familia imechukuliwa na yeye ni mtumwa wa miguu. Anaishi gizani, ndoto zake zimetoweka.
Naulizia kuna Narabuku Bey. Eti ni wapi? We kaka, sina kuuliza. Kwa utanijibu au utaendelea kupanga hizo nyaya zako? Naulizia kuna Narabuku Bey ni wapi?
Ah, kwani we dada, labda tu nikuulize kistaarabu, umenikuta leo nina mudi nzuri, maskini ya Mungu kaka watu. Kwani unataka nini haswa? Mbona king'ang'a eh? Si kujibu, sitaki shobo, sitaki kushobokewa na watu wembamba, sio vitu vyangu. Vipi kwani? Yaani umefika gengeni kwangu hapa hata kunisalimia hujanisalimia. Oh, Narabuku Bey, Narabuku Bey ndio nani? Mimi simjui. Kwanza sitaki shobo, ondoka. Sitaki shobo na wewe, nielewi. Mbona king'ang'a?
Hivi nyi kaka weusi mna shida gani? Yaani mimi nikutake mtu kama wewe kwa kipi hasa uchokuwa nacho? Mtu wenyewe hata hujui kuzisafisha hizo ndevu zako, alafu ukawe na mimi? Yaani mimi nikutake wewe? We baba, tuheshimiane. Alafu hiyo salamu unayolazimisha nikupe, unafikiri nikupa salamu yangu utajenga nyumba au utapata mtaji wa kuendesha hiki kigenge chako?
We dada vipi kwani? Mbona tusema watu weusi? Alafu kila nikikuangalia we dada na iko kipini chako na hizo nguo ulizovaa unaonekana wewe umeazima. Na hilo wigi kabisa ndo umeazima. Laiti zingekuwa hizo nguo za kwako, usingeacha kingechanika hadi hapo. Yaani unavaa nguo imechanika kabisa unakuja. Hiyo sio ya kwako, umeazima, umetoa kwenye kabati la watu. Ishikilie, sitaki shobo kwenye genge langu. Na huo mkono naomba utoe hapo. Unachafua genge, my genge. Don't touch me, is gengezi.
Nisikize nikwambie. We kama unanitaka sema tu, turahisishe mambo. Usianze kuongea hizo porojo zako. Si unanielewa vizuri? Niazime nguo nisiazime nguo, wewe inakuhusu nini? Hapa kwako nilichokipata ni kumuulizia Narabuku Bey tu na sio kukufuata mtu kama wewe.
Hiyo mbaya sana kuba babake. Hivi mimi nikutake wewe? Wewe? Yaani mimi Kicheko nikuoneshe kwa Narabuku Bey, labda na nili yangu ipite treni, lakini sio mimi, siwezi nikakuonyesha. Sikuonyeshi. Shenzi wewe. Kwa hivyo kila nikikuangalia wewe unaonekana wewe ni singomanza. Alafu mimi nikwambie tu handsome boy wa mtaa mwenye genge langu, you know me I'm saying? G, aha, Kicheko na la no. Uh-uh. Siwezi kutembea na wasingomaza, siwezi kudate nao kabisa. Ondoka.
Mtoto mzuri huyo. Umefika mama? Nakubali kweli, wewe una ahadi za kizungu. You are welcome. Na vipi hapa kuna zishi?
Hamna hata zishi.
Kicheko? Kuna zesheni?
Ah, hamna zesheni hapa tajiri.
Na mbona haujamuonyesha kwenye kasri la Narabuku Bey? Umemgandisha magengeni kwako, unataka inzi wamrukerukie bibi wangu?
Amna. Unajua alivyofika hapa akaniambia, we mkaka, na kuona mcheshi sana, kwa hiyo naomba nipige story na wewe. Mimi nikamwelekeza, nikamwambia kuna Narabuku hapo, Hamna bwana, we kaka unaongea sana, mstaarabu, tupige story. Nikamwambia sawa tupige, kwa ndio tukanapiga story, si ndio eh?
We Kicheko, don't worry.
Okay, I think you know, think sauti come back is no.
Ah, alafu mama, kumradhi, nimekuweka sana eh?
Sio sana.
You are welcome mami. Kwenye kasi la Narabuku Bey, tukajivinjari choma ndani.
Ah, mzuri wake chapu tu, tumbo ndizi wakawe.
Mtizame kwanza na utaishia hapo hapo. Cheusi, sura mbovu, kufa utaki.
Maskini ya Mungu. Hivi yule dada tajionee huruma na jibaba lile lote kitako hata akina, maskini ya Mungu anaenda kuvunjwa, kajichanganya, kaingia kwenye mfumo. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, oho, kicheko na lano, oh, mi wema, mio binadamu sina, mi nalana.
Ah, nakupa salamu kwa rizikiki, watoto wadogo wanataka kushindana na mimi.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema.
Haji, unanipita kama unioni au kwa sababu mimi ni muumbwa mfupi nini, naonekana kama kilema hivi?
Yaani hata sijakuona mwenzo, si unajua ni kichwa sasa hivi kina mambo mengi, afu nilikuwa hata siangalii pembeni, nilikuwa zangu bize na simu.
Hauna ukungu eh? Au utakuwa mganga wangu ameniongopea, kwa sababu mganga wangu ameniambia paka hizo dawa hizo unawakawaka kama mataa ya baa.
Kwa mganga tena? Yaani kama ulipeleka kuku sijui bata, kamfuata mchinjo unywe supu, kaka huna mvuto wewe. Yaani ni mweusi uonekani kabisa.
Da, takuwa nimepigwa. Maana mjini hakuna waganga wa kweli, wapo waganga wa mchongo wenyewe wajiita matapeli, ila achana nao, wazungu wanasema anyway. Vipi kuhusu jibu lako?
Kwa hiyo wewe unavyoniangalia mimi hivi hivi nitaweza kudate na mtu kama wewe eh? Hebu niangalie vizuri, usiniangalie kwa uoga kakaangu. Hivi unanichukuliaje?
Kwani ina TV ndani?
Yaani sio TV tu. Kuna internet baba, kuna AI, yaani kuna kila kitu unachokitaka wewe.
Ah, ila Narabuku Bey, ah, una hatari we, mtu mzito. Ah, sio kitu kile, mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto kashaini. Bei we noma, umepoa bei.
We Kicheko, hebu punguza uchangamfu. Nataka kujua ni kipi ambacho umemwambia bibi wangu mimi mpaka kimemkera.
Hapana. Kwani yeye kakwambia nini?
Hajaniambia kitu chochote, lakini amekereka nusu chupu chupu, ananyima utamu wangu. We kuweza?
Amna bwana, mimi mbona nimeongea naye vizuri, tumepiga stori vizuri hapa, kaniuliza hadi nikamuonyesha nyumba yako. Sijui sasa tatizo nini yeye, mi sijui, ila mi amna nilichomkosea eh.
Una uhakika?
Ndio bei, mi nina uhakika. Alafu kitu chengine bei, mi wanawake wembamba ndo marafiki zangu hasa wenye vipini. Alafu kitu chengine usichokijua bei, nikupe siri, wanawake wembamba kwa kulalamika, ndo nyumbani kwao wanapenda sana lawama eh.
Okay, don't worry. Sasa sikiliza, ile ni piskari, piskari yangu mimi. Na imekuja hapa itakaa ndani ya mwezi mzima, hivyo unatakiwa kumpa ushirikiano kama ambavyo unanipatiaga mimi. Tumeelewana?
Yaani mimi ni mheshimu ya binti kweli yule, sio mimi kicheko.
Wewe umesemaje?
Nimekwambiaje bei? Mimi nitamheshimu kama ninavyokuheshimu wewe.
Angalia bwana, angalia mdomo wako na hayo maneno ambayo unayatoa humo, nitakuzibua. Jambo jingine la msingi, anatakiwa kusikilizwa. Akitaka kitu hapa mpatie, hata kama hana pesa. Na wale machulachula wangu na vile vibibi vyangu vingine vikija, waambie na Arabu Kubei amesafiri. Tumeelewana Kicheko?
Pisi gani mtu wenyewe anaonekana utumbo ndizi ule chula yule.
Utumbo ndizi? Yaani bebi mama wangu mimi ni utumbo ndizi?
Sio vizuri. Afu mkizingatia nilikupa ofa na kupeleka chuo kila siku bure, na kupeleka chuo na kurudisha nyumbani kila siku bure. Tena kasikia mbele pale tunakumbatiana hivi. Ulipi shilingi 10.
Nikakwambiaje usije ukamisi hata siku moja. Haya, juzi ulinipeleka ukaniacha mataa mpaka nikachelewa kwenda chuo mimi.
Kweli. Juzi bwana wewe Idi Amini yule wanamuita Narabuku Bei alinikodi siku mzima. Umeona? Na ndio maana nimeshindwa kukupeleka. Nisamee kwenye hilo basi. Nisamee mrembo.
Kwanza nisikilize Jeje. Yaani mke wako ana kisukari kibaya yule dada. Akishajua tuna date na wewe, atanivuruga mtaa mzima. Mimi sura yangu nitaiweka wapi nilivyo mzuri hivi? Nizalilike tena kwa wewe. Afu isitoshe mimi siwezi kutembea na mwanaume kwenye huu mtaa. Yaani mimi ni watu wa juu juu huko Masaki wapi? Ila hapa ndugu yangu siwezi. By the way, mimi sio type yako. Mwanaume utambulishiki wewe. Sio handsome, uvutii. At least ungekuwa mrefu kidogo, lakini urefu nahisi nimekuzidi. Yaani sio type yako.
Amna, yani namaanisha mtoto kama yule mwembamba anatakiwa ale ndizi, ndizi, nyama na utumbo. Hii vile ndio vitu vyake.
Pisi ya kwenda ile. Dokta yule ale mambo ya utumbo tumbo, yule anakula maini, kuku kidali, tena kuku wa kienyeji.
Kiswaswadu tie na kuku wa kienyeji wapi na wapi yake miguu ya kuku na vichwa.
We mbwa, umemwita kiswaswadu au sijakusikia vizuri?
Amna, nakwambiaje, yule vichwa vichwa usimpe, mpe kuku mzima, hivyo vichwa miguu yote vitupe. Unajua bei, mimi bwana ni nilivyo. Mimi kuna muda akili zangu zinasafiri, kuna muda zinarudi. Yaani kama maji vile baharini. Kuna muda anatoka, kuna muda anaingia. Ndio mimi nilivyo. Kwa hiyo nisamee tu bure bei wangu.
Sasa we kama akili yako kama maji ya bahari, maji kupwa, maji kujaa, basi nitakujaza ujazike. Kuwa na adabu bwana.
Sawa.
Hakikisha unampa ushirikiano wowote ule anaohitaji hapa ndani ya mwezi mzima. Tumeelewana?
Kwa hiyo bei, nimpe ushirikiano wa kila kitu.
Wowote ule akihitaji mpatie. Sawa sawa, ukimwona yeye umeniona mimi bwana.
Nitampa, usijali. Nitamwita kwenye genge humu, nitampa ushirikiano.
Don't worry.
Sawa bei. Bei huyo, bei mwenyewe. Una bei gani mshenzi wewe mzinifu? Hivi na ule mtoto ajionee huruma na jibaba kama wewe, si utakuja kulivunja? Kuba babake. Alafu unavyoniambia oh, akija madem zako nisiseme nikae kimya. Mimi Kicheko mwenye laana nikae kimya? Labda nitakuwa nimerogwa. Yaani hapa wakija madem zako na kanyaga na kanyagia kila kitu. Umejichanganya, umeingia kwenye mfumo. Mbaya hiyo, hiyo mbaya sana. Ji. Oho, Kicheko na lano. Oh. Kazi yangu ya gengeni, oh, inanieka mjini. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Majirani, oh.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo ni mnyanyasaji, lakini dunia imejificha nyuma ya kivuli chake. Mchana mchana anapata kilio, kusikiliza